Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika darsa iliyopita tulizungumza ahkamu nun sakina, tukasema ina hali nne. Hali ya kwanza ni idhhar, imeshapita, tulizungumza idhhari na tukaona ni nini. Kwa hiyo katika darsa ya leo tutazungumzia kuhusiana na idgham. Idgham tumeshaeleza katika hiyo message tuliyoituma hapo kwamba ni kuingiza kitu kwenye kitu, au vile vile kiistilahi tumeshaeleza hapo kwamba ni kukutanisha herufi yenye sukuni na herufi yenye haraka na ukazitamka kama kwamba ni herufi moja, tena kwa kuweka shadda. Sasa idghamu itapatikana vipi? Idgham manake tunakuja pale pale kwamba inapokuja nun sakina au inapokuja tanwini, na tulizungumza tanwini kwamba ni fathatain, kasratain au dhummatain ndizo zinazoitwa tanwini. Sasa inapokuja hii nun sakina au tanwini, mbele yake ikaja hizi herufi ambazo ni za idgham, ambazo herufi za idgham zipo sita, na hizi sita zimegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni idgham naqis, yani idgham bighunna, yani zinaitwa idgham pungufu, au ambazo unazighani, yani unazivuta ile sauti unaivutia kidogo kwa kuighani. Na kuna idgham kamil. Idgham kamil ni idghamu ambayo hauighani, bighairi ghunna, manake huighani. Sasa tuangalie hapa, tumeandika hapo herufi za idgham naqis, yani bighunna, na herufi za idgham naqis. Sasa katika hiyo profile hapo tuangalie, nimetuma hapo nimeonyesha idgham naqis. Kwa hiyo herufi zake ni alyau hapo. Katika mfano wa kwanza hapo unasema alya, mfano imekuja nun sakina halafu ikaja ye, kwa hiyo man yaqulu, umeona hapo eh? Kwa hiyo utasema, kwa hiyo ingelikuwa ni idhhar, ina maana ungeidhihirisha nun ukasema man, ungesema man, lakini kwa vile ni idgham utasema vipi? Man yaqul. Kwa hiyo utasema man yaqul. Haya, alafu hapo imekuja nun sakina halafu ikaja ye. Tuangalie huko mbele yake imekuja tanwini dhummateni halafu ikaja ye. Kwa hiyo utasema vipi? Wujuhu yawma idh, wujuhu. Unaona, manake kuighani kwako manake ni kuitoa sauti mwisho wa pua huko. Kwa hiyo utasema wujuhu. Kwa hiyo usije ukasema wujuhu, no, ni lazima yani uilete sauti mwisho wa pua huko, wujuhu au mai. Kwa hiyo hiyo ndio idgham naqis kwa sababu unaighani. Halafu kuna alwau. Tuangalie mfano wa wau, mfano wa pili huo. Kwa unaza vipi? Miwal, unaona hapo miu, maana unaingizia nun sakina, unaingizia kwenye wao kwa kuighani, kwa sababu hii ni idgham bighunna. Utasema miwal, hapo imekuja nun sakina alafu ikaja nini? Wau. Tuangalie mbele ipokuja tanwini fathateni halafu ikaja wau, hasanatan wa, unaona hasanatan wa. Tuangalie kwenye mim, mim vile vile imekuja nun sakina ikaja na nini? Na mim. Kwa hiyo utasema vipi? Amma, ammal. Halafu kwenye dhummateni yani tanwini ikaja na mimu. Tuangalie siratum, siratum mustaqim. Tuangalie mfano wa mwisho, imekuja nuni, ina maana kuna nun sakina halafu mbele yake na nuni yenye haraka vile vile ni katika herufi za nini? Za idgham naqis. Kwa hiyo utasema vipi? An nafs, an nafs. Unaona hapo eh? Haya, halafu mfano imekuja tanwini halafu ikaja nuni, utasema vipi? Yauma idhin na'ima, yauma idhin na'ima. Kwa hiyo hiyo ndio mifano ambayo ni mifano ya idgham naqis, idgham naqis. Ama idgham kamil, idgham kamil nadhani tufungue suratul Ikhlas, suratu Ikhlas, yani kul huwallahu. Mwisho kule anasemaje? Walam yakul lahu, walam yakul lahu. Unaona hapo eh? Imekuja nun sakina, mbele yake ikaja nini? Lam, na lam ni katika herufi za idgham na ni idgham kamili hiyo. Kwa hiyo utasema baada ya kusema, kwa hiyo hautosoma walam yakun, no, kwa sababu hutoighani, hii ni idgham kamil. Kwa hiyo utasema vipi? Walam yakul lahu kufuwan ahad. Vipi?
Walam yakul lahu kufuwan ahad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Au ikija tanwini halafu ikaja nini? Ikaja lam, sasa andadalli, andadalli. Unaona kuna fathatain, kwa hiyo hautosema andadan, no, kwa sababu hiyo sio idhar. Ingekuwa ni idhar tulipopita darasa lililopita tukasema andadan, lakini hii ni idgham. Kwa hiyo ile fatha moja unaoingizia kwenye lam ni idkhal shay fi shay. Kwa sababu hivi andadan liyudillu. Haya, tutoe mfano wa ra. Mfano mir rabbihim, tunaona hapo kwenye profile inasema vipi? Mir rabbihim, mir rabbihim. Kwa hiyo hautosema min. Kwa sababu gani hautosema min? Kwa sababu ni idgham, na idgham manake hiyo nuni unaifanya kama haipo, manake unaingizia kwenye re. Utasema mir rabbihim. Na tuangalie inapokuja tanwini halafu ikaja re, utasema vipi? La raufur rahim. Kwa hiyo la kwenye fe kuna dhummateni, lakini hautosema la raufun. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya dhummateni tanwini mbele yake imekuja nini? Na re. Re ni katika herufi za nini? Za idgham kamil. Kwa hiyo utasoma la raufur, la raufur. Kwa hiyo usije ukasema la raufun, ukisema hivyo ni makosa. Kwa hiyo hizi ndiyo namna ya usomaji wa idgham. Na idgham maana yake ni kuwepo nun sakina na tanwini mbele yake ikaja moja ya hizi herufi sita za idgham ambazo ni ye, waw, mim, nun, lam na re. Na tukasema idgham imegawanyika sehemu mbili, idgham naqis ambazo herufi zake ni ye, waw, mim na nun. Hizi unazighani, yani naqis pungufu, lakini kwa kuzighani, na idgham kamil iliyokamilika, yani bighairi ghunna, hauzighani, ambazo herufi zake ni lam na re. Na maana ije nun sakina na tanwini halafu mbele yake ije re. Kwa hiyo popote katika Qur'ani utakapofunua ukakuta kama hizo herufi zimekuja kama hivyo, basi unazisoma katika mfumo kama huo. Wallahu a'lam, Allah anajua zaidi. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.